Na baada ya mauaji ya kutisha mwanamke maarufu wa kujivinjari Starlet Wahu, wanawake zaidi wamejitokeza kuripoti vitendo viovu walivyotendewa na mshukiwa John Matara huku wakinusurika kifo. Na huku polisi wakiendelea kukusanya ushahidi wa kesi hizo, mhudumu katika vyumba vya kukodi katika soko la Kenyatta nje ya chuo kikuu cha Kenyatta amefichua maovu ya John Ong'oa Matara ambaye alikuwa mpangaji hapo kabla ya kufurushwa kufuatia vitendo vyake vya uhalifu. Mwanahabari wetu Ben Kirui anaarifu mengi.
Maelezo ya kutisha kuhusu mshukiwa wa mauaji na wizi John Ong'oa Matara yanaendelea kuibuka siku chache baada ya kukamatwa kwake kwa tuhuma za mauaji ya kinyama ya mwanamke maarufu wa kujivinjari Starlet Wahu Jumatano wiki jana. Mhudumu katika vyumba vya wapangaji katika soko la Kenyatta karibu na chuo kikuu cha Kenyatta amefichua jinsi mshukiwa huyo alivyohangaisha wasichana kwa vitendo vyake vya uhalifu kwa mwaka moja hadi alipofukuzwa katika vyumba hivyo Agosti mwaka jana.
Kazi yake ni hiyo tu, sana sana wasichana. Yaani alikuwa anabadilisha wasichana. Sasa hata ndio nimekuja leta, ndio nilikuja kujua kwamba huwa anakutana kwa hizo dating sites za.
Baada ya kuwasiliana mitandaoni, mshukiwa John Matara alikuwa akiwaalika wasichana walioingia katika mtego wake nyumbani kwake na vitendo vya kinyama vingeanza mara moja. Baadhi ya wanawake hao wanaaminika kuwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta.
The first incident ilikuwa in March last year, 2023 March, ndio alikuja akaleta msichana ambaye alikuwa mwanafunzi ya akakuja kawaida kama kumtembelea. Baadaye aliweza kumfungia the next day. Alikuja usiku akamfungia the next day mchana yote, ikawa hataki huyu msichana atoke.
Mshukiwa huyo ambaye alijitambulisha kwa wakazi kama mwanafunzi wa shahada ya uzamili katika chuo kikuu cha Kenyatta anasemekana kuwa hakuwahi kutoka chumbani mwake, akiwaalika tu wanawake kila siku.
Mostly kwa hiyo nyumba angekaa tu the entire day. Ukimwona angetoka tu maybe anaenda town, anarudi kwa nyumba, ama atoke tu hapa nje anunue kitu na arudi kwa nyumba.
Katika tukio jingine, Matara anasemekana kuchomoa kisu baada ya kumvua nguo mwathiriwa wake na kisha kumfanyia vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia. Mwathiriwa alitoroka baada ya kufanikiwa kuwapigia simu baadhi ya marafiki zake ambao walipiga simu polisi. Matara alitoroka kupitia mlango wa nyuma.
Wakati nilimanage kuingilia na nyuma nikaingia kwa hiyo nyumba, hakika ni katolea huyo msichana vitu zake zilikuwa hapo. Enyewe kisu ilikuwa hapo kwa kiti yenye alikuwa anasema anamtisha atamuua nayo, because hata alisema haikuwa rape, ilikuwa sodomy.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.